Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na habari na karibu mtazamaji wetu wa New Africa TV. Leo na kwa mara nyingine tena tunaonana ndani ya studio ya New Africa TV katika kipindi chetu, kipindi cha Mayouth Mtaani, vijana mtaani. Mtazamaji wetu wa New Africa TV, siku zote katika kipindi hichi umemzoea mtangazaji wako Asma Hanzuan, lakini kwa kutokana na dhurufu tofauti tofauti leo ameshindwa kupatikana katika studio hii kwa nanyi, na leo mtakuwa nami mtangazaji wenu Abdul Jalil Ali. Na kama kawaida yetu, mtazamaji wetu wa New Africa TV, katika kipindi chetu hiki waga tunapata wageni tofauti tofauti na kutoka sehemu mbalimbali. Leo wageni wangu yupo mmoja kutoka Kenya na mwingine kutoka maeneo ya Kongo, ni kama unavyoona hapa. Salamu alaikum,
Wa alaikum salam.
habari zenu jamani,
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru sijui zako.
Asante sana.
wazima?
Alhamdulillah.
Mashallah, mmechangamka katika mayouth mtaani, elekea shabab ndo sisi bwana,
Alhamdulillah.
Lazima tunawakilisha.
kabisa kabisa. Karibu sana, na mnajisikiaje kuwa katika ndani ya kipindi cha studio cha ndani ya kipindi cha mayouth mtaani?
Tunajisikia vizuri sana na ni furaha kwetu yani kuwa na pamoja na nyinyi katika kipindi hiki.
Inshallah, lakini ni kwa peke yako, labda shekhe wangu kule unajisikiaje kwa katika kipindi chetu hiki?
Alhamdulillah, ni yani kuna shuuru nzuri tu ambaye kwamba tumebahatika kupatikana katika studio ya New Africa na pia katika hii mada au kipindi cha mayouth. Alhamdulillah, inshallah.
Kwa hiyo kwa ujumla nataka mniambie kwamba watazamaji wetu wa leo katika mayouth mtaani wategemee nini kuwepo kwenu nyinyi humu ndani?
Inshallah tategemea ni matokeo mazuri na yani tunaomba, tunatarajia na watafurahika pamoja na sisi na watanufaika pia.
Naam. Inshallah, inshallah. Na mtazamaji wetu wa New Africa TV, hao ndo wageni wangu, lakini kwa majina sijawajua, wenyewe watajitambulisha baada ya muda mchache, lakini pia tutakuambia ni kipindi gani ambacho au mada gani ambayo tutazungumzia katika kipindi hiki cha leo tukiwa live hapa ndani ya studio za New Africa TV.
Ndio kabisa.
Moja kwa moja niwape fursa wageni wangu wajitambulishe na wasalimie, kisha baada ya hapo nitakujuza nini tumekuandalia katika kipindi chetu hiki cha leo. Karibu sana, nikianza hapa na Mwarabu si Mwarabu, Mchina si Mchina, sijui kutokea wapi shekhe wangu, na uambie watazamaji wetu wa New Africa TV kwamba wewe asili yako hasa kutoka wapi. Karibu sana.
Na wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Ahmed Muhammad Ahmed. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha International University of Africa. Nasomea Computer Studies na niko mwaka wa 3. Inshallah dua zenu, hivi sasa tuko kwa mtihani. Tunatarajia dua zenu inshallah.
Inshallah. Kutokea wapi lakini hujaambia utasema kutokea wapi?
Samahani sana, mimi natokea Kenya, eneo la Mombasa.
Bwana, Kenya kuna watu mfano wako, mbona kama vile kutoka Uarabuni?
Naweza sema mimi ni Mwarabu ya, lakini tusiingilie huko.
Inshallah, changanya dawa. Inshallah, inshallah. Naam, karibu mwalimu.
Inatosha kwa mimi ni Mkenya tu.
Sawa sawa, shukrani sana.
Ndio sawa.
Naam. Naam, mwalimu wangu shekhe hapo, kofia mzuri, kanzu nyeupe kama mimi, kamisi yangu nyeupe, tumefanana, sijui tunatoka sehemu moja.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwanza kabisa nakushukuru kakaangu ndugu yangu Abdul Jalil, na pia nashukuru ndugu watazamaji ambao wanatazama kwa muda kama huu.
Naam.
Mimi kwa jina naita Ismail Muhammad Al-Aufi.
Au.
Kwa kwamba nimetoka wapi sijui kama unaweza kusema Sudani ama Kongo, lakini mimi alhamdulillah nimezaliwa hapa Sudani na nimekomea hapa na nimesomea hapa alhamdulillah. Nimemaliza katika kulia dirasat islamia, takhasus yangu ilikuwa lugha arabia.
Ndio.
Pia tumewahi kuifunza kidogo tafsira, kuna vitu kama haya alhamdulillah.
Umesema umezaliwa Sudani na umekulia Sudani, lakini asili yako ni Kongo.
Ndio, ndio asili yangu Kongo, ndio.
Mashallah, lakini ili jina la Al-Aufi kama jina ya Kiarabu Arabu si majina ambayo yapo katika upande wetu, au nawe unasibikiana ukoo wako katika Uarabuni, shekhe wangu?
Kwa kweli kabisa baba yangu yuko mtu ya eneo ambaye iko hapa miongoni mwa eneo za Kisudani ambaye inaitwa ambaye iko ngambo ya nini Jazira.
Naam. Jazira.
Jazira ndio wa Banu al-Aufi.
Naam.
Na Banu al-Aufi historia zao ni kirefu sana, inatoka katika wale waliofuata masahaba ya Banu al-Aufi wametoka njia ya Yemen wakaingia vitu kama haya ndio.
Inshallah. Kwa hiyo tupo na Sharifu hapa.
Mashallah.
Watazamaji wetu leo watarajie mazuri. Tupo na Sharifu na watu yani furaha mara mbili wallahi.
Ni furaha mara mbili leo.
Yani mimi masururu kabisa yani inshallah.
Allah musta'an.
Na mtazamaji wetu wa New Africa TV, kama nilivyokuambia kwamba nina watu wazito hapa ndani ya studio yangu kutoka Kenya na mwingine kutoka Kongo, lakini Mkongo kachanganya, yani Kongo, Sudan na Sharif pia alhamdulillah Sheikh Ismail huyo.
Bila kupoteza muda, leo tutazungumzia mada inayohusiana mahusiano kabla ya ndoa. Mahusiano haya yatakuwa na shamili katika uchumba na katika sehemu zingine ambazo sio na uchumba, lakini ni mahusiano kabla ya ndoa. Huenda tukagusagusia ndoa na uchumba wenyewe kwa namna gani, kwa mujibu jinsi gani tutavyokuwa na muda ndani ya studio yetu ya New Africa TV, na kusiendelea kuwa nasi hususan kwamba vijana, kwa sababu ni kipindi cha vijana, lakini pia hata kama ni mtu mzima tunajua kwamba wewe ulikuwa kijana wa zamani, kwa utakuwa mlezi vizuri wa vijana, lakini pia utakuwa kwamba ujana umeupitia unaotambua zaidi, basi usitoke katika runinga yako hapo ili uangalie vijana wanapozungumzia kuhusiana na masuala mazima mazito ya mahusiano kabla ya ndoa, ikiwezekana ndani ya uchumba na baada ya ndoa. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki. Karibuni sana, asanteni sana. Naam, karibuni sana na karibuni pia kwa mara ya pili jamani.
Asante.
Asante sana.
Tukianza na mada yetu, kwanza na mahusiano. Mimi nataka nijue kwamba tukizungumza neno mahusiano haswa tunagusia au mnalenga kitu gani katika jamii? Mahusiano ni kitu gani? Naanza na shekhe wangu amevaa mawani hapa.
Toib, bismillah. Mahusiano nikielezea kwa kifupi ni alaka baina ya watu wawili, baina ya mtu na mwenzake.
Naam.
Ile alaka baina yao tunaweza kuita ni mahusiano.
Naam.
Yani hiyo ni kwa maana yani kwa ujumla, yani alaka baina ya watu wawili tunaita mahusiano.
Naam. Hata mahusiano.
Naam,
Naam. Sheikh Ismail, bwana mpira upo kwako.
Ndio.
Mahusiano. Tukizungumza kalima hii mahusiano, neno mahusiano haswa tunakusudia nini? Yaani maana halisi ya mahusiano.
Maana halisi kwa ujumla ni kama vile anasema ndugu yangu, bali ni alaka baina ya watu wawili, na pia inaweza kuwa alaka au mahusiano huu na kitu kingine. Tuseme kitu ni sio mtu, kitu kingine ambao na mahusiano nao. Ndio maana unaona kwamba mtu akiwa na mahusiano na mtu fulani anakuuliza mna mahusiano fulani, yani mna mahusiano gani baina yako na wewe, anakuuliza mahusiano gani. Inaweza kuwa mahusiano kwamba ya kindugu, kuna mahusiano yani vitu kama haya katika ile zile aina za mahusiano.
Sawa sawa.
Lakini mahusiano kwa jumla ni kwamba yani ile alaka baina ya mtu na mtu, yani watu wawili, inaita mahusiano
Kwa maana kwamba mahusiano kwamba ipatikane kwanza upande mbili, mtu na mtu.
mtu na mtu.
Upo hapo.
Ndio,
Au lakini pia inaweza kuwa mahusiano kati ya mtu na Mola wake. Upo hapo
ndio, pia inaweza kuwa mahusiano.
ndio.
tu katika mahusiano pia.
Ndio.
Inshallah basi tutaziangalia baada ya namna gani. Mtazamaji wetu wa New Africa TV, mahusiano maana fupi ambayo tumeipata hapo kupitia kwa wageni wetu, kama ulivyosikia kwamba baina ya mtu na mtu, lakini haijalishi na wala julikani kwamba mahusiano mahusiano gani. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu, tutajua hapa mahusiano haswa yakiwa hivi na kwa vipi na kwa vipi na kwa kitu gani. Nafikiri kwamba watu wamejipanga vizuri kama walivyosema kwamba msubirie mazuri katika Mayouth Mtaani siku ya leo. Kumbuka upo nami mtangazaji wako Abdul Jalili. Siwezi kujisahau jina siku zote zile. Na moja kwa moja nikija katika swali langu lingine kwamba ikiwa mahusiano baina ya mtu na mtu, sasa niambieni kabisa kwamba mahusiano yana tipu ngapi? Yaani aina za mahusiano zipo aina ngapi? Napenda nianze na Sheikh kwa sababu upo karibu. Sheikh, sio nakuonea kila swali nianze na wewe. Upo karibu yangu.
Nafurahia sana.
Tamam, tamam, karibu.
Naam, mahusiano tunasema kiujumla ni nimeelezea ni alaka baina ya watu wawili.
Ndio, ndio.
Sasa mahusiano haya yanaweza kuwa tukiagawanya kiujumla yanaweza kuwa mara mbili, na hii nikizingatia dini.
Ndio, ndio. Sahihi.
Sawa. Anaweza kuwa yale yanayokubalika ambayo tunaweza kusema ni halali, na tunaweza kusema yale yaliyokatazwa ambayo ni haramu.
Iliyokatazwa. Ndio.
Sasa katika haya ya halali na haramu ndo sasa yanagawanyika tena vipengele tofauti.
Tamam.
Sawa. Halali na haramu. Mfano wa halali yani tunaweza kusema ni kama ndoa.
Tuanze na halali, eh? Ndio. Ndoa.
Sawa. Hii ni mahusiano ya halali baina, tunaweka pembeni mahusiano baina ya mume na mke.
Ndoa hiyo. Kwa unachukua ndoa naweka pembeni hapo. Mahusiano ya kwanza. Na mke.
Sawa. Alafu mahusiano ya halali mengine ni baina ya baba na mtoto wake, yani halali, mama na mtoto wake, baba na kakake, yani mahusiano ya kifamilia ambayo yameletwa na ndoa, haya ni halali.
Baba na mtoto. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ya kifamilia. Ndio, ndio. Tamam.
Tukisema mahusiano ya kiharamu, mimi nataja mfano tu nielewe, sio zote.
Sahi. Naam, nagusia gusia tu maana ndio.
Sawa sawa. La gusia gusia tu juu juu.
Sawa sawa.
Mahusiano ya haramu sasa tunakuja mahusiano baina ya siku hizi ambayo tunayaona baina ya vijana na wasichana, vijana wenzao, lakini siwa jinsia nyingine yani.
Naam. Na vijana wenzao. Lakini jinsia nyingine.
Sawa. Haya ni ya haramu haya.
Sahihi kabisa. Ni haramu.
Kama anavyosema Sheikh, mahusiano si mtu na mtu tu, yani yaweza kuwa mtu na kitu.
Mm. Mtu na kitu.
Mfano wa mtu na kitu ni mwanamume yani ama mwanamke, na tuseme kama ni pombe ama ni sigara ama ni mihadarati yoyote, haya ni haramu haya.
Mhm. Pombe. Mm. Ndio, ndio. Sahihi.
Ni mahusiano, ukivuta sigara unahusiana na sigara lakini sasa si halali, amekatazwa, ni haramu.
Ni mahusiano na sigara si ya halali. Ndio, ndio.
Sawa, ningependa kumwacha ndugu yangu pia aendeleze,
Mm. Shehe amekuachia, tuendelee na aina za mahusiano. Nafikiri kwamba ulikuwa unamsikiza vizuri sana tena kwa makini, yaani gani kutupia jicho hivi unaona unamsikiza vizuri sana.
Tena kwa makini.
Kwa hiyo bwana ameamua ya kukuachia basi gepo lalipokuwa na wewe pana, kama kuna sehemu kasahau basi ongeza, na
Ndio kabisa,
aniongezee,
una kumpinga pia uwanja wenu wala vijana yenyewe.
aseme.
hakuna kupingana katika masala.
Karibu sana.
Hakika kaka Ahmad amezungumza pointi ambayo ni muhimu sana kwamba alaka na aina zake tofauti, kuna halali na kuna ya haramu pia.
Ndio. Mm. Kuna ya haramu ndio.
Na pia mimi naweza kusema kwamba mahusiano imegawanika na sehemu mbili kuu raisia, yani ambaye kuu sana kabisa, ndio kabisa, ambaye ni mahusiano kwanza ambaye inakuwa baina mtu na Mola wake, na hiyo ndio ni mahusiano hali ya juu ambaye ina sharafu, ambaye
Mm. Ni kama ndio ya msingi kabisa. Mhm. Mtu na Mola wake. Hiyo ni katika mahusiano halali ama tamam.
ya halali ndio bila shaka, yani mahusiano ambaye kabisa ni lazima hata vile kwa muda hakuna mahusiano baina yake na Mola wake.
Mhm. Ndio, ndio.
Na hiyo mahusiano kwa kusherehesha inaweza kuwa katika swala, kwa sababu kama vile kuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba akitaka mmoja wenu kuongea na Mola wake asome Qur'an, akitaka kukaa pamoja Mola wake basi akwenda na swala.
Ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya swala kama kwamba amesimama mbele ya Mola wake, kwa sababu ni mahusiano hali ya juu.
Mm.
Na pia katika mahusiano halali pia inapatikana mahusiano baina yako na ndugu zako Waislamu.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Yani haiangalie kwamba akuwe moja katika familia au akuwe nje ya familia, basi kwa kuwa ni ndugu yako Muislamu, basi naomba uko na mahusiano yake, umjulie hali, umsaidie na umsimamie na vitu kama haya.
Mm. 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 Mm.
Na kuna mahusiano pia ambayo huwa inakuwa halali tu.
Mm. Hii swila katika upande wa Uislamu, kwa sababu tumesema kwamba baina ya mja na Mola wake swila ya mahusiano ni swala.
Ni swala ndio.
Kwa hiyo kati ya Muislamu yake, kwa swila ya mahusiano nasema ni dini, si ndio?
Ndio dini, ndio dini.
Ehe, kwa hiyo dini ndio swila ya mahusiano, yaani kwamba kitu ambacho kinamuunganisha kati ya huyu na yule ni Uislamu.
Yani Uislamu mahusiano na huyu ambaye yuko mbali, yani hayuko kabisa familia yake.
Naam. Hapo katika upande wa uhalali.
Halali tunaongea katika upande wa halali.
Tamam. Ehe, tunaendelea.
Na pia kuna mahusiano baina ya mtu pamoja na wazazi wake wawili.
Mhm.
Wazazi wake wawili, na kusema wazazi wake wawili basi nachukua familia ngambo ya mama yake na familia ngambo ya baba yake.
Ndio. Ndio. Sahihi, sahihi.
Na ikiwa watakuwa na wadada na wandugu, hapa pia watakuwa ambaye atalazimisha huyo mtu kwamba kuna mahusiano nzuri nao, bali ni lazima yani kuangalia au kuwa na mahusiano na wazazi wawili kwa sababu ni amri.
Mahusiano. Sahihi kabisa. Mm.
Lakini tukisema kwamba katika upande wa wazazi kuna wazazi wengine ambaye wako wanadiniwa, yani wako katika dini nyingine sio kwa dini ya Kiislamu, basi kwa kujibu kuhusu swali kama hani kusema ya kuwa yani mtu ikiwa wazazi wake wawili hao katika dini ya Islam anaweza kuwafanyia taa, yani anawatii katika ile ambaye haikhalifu Qur'ani wala sunna Mtume sallallahu sahibuhuma fi dunya maarufa, yani wafanyeni duniani maarufu, yani vitendo vizuri, ikiwa akikuita kushirikisha Mwenyezi Mungu ndio huwezi ukawatii.
Mm. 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 Tamam. Ndio. Alaihi wasallam. Ndio.
Na pia kuna mahusiano ambaye kabisa ni lengo kuu ya hii mada na hii kikao ni kwamba mahusiano ya vijana pamoja na vijana kwanza, pia mahusiano ya vijana pamoja na wanawake.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa hapa tukisema hapa tunaweza kusema kwa kuna mahusiano ambayo ni halali, yani kwamba mke hakuna mahusiano pamoja na mwanamume, na pia kuna ambaye inamfikisha huyu mwanamke na huyu kijana kwamba wafike katika mahusiano ambayo anafanya nini, ambaye ni haramu, inakataza kabisa.
Na vijana wake. Mm. Mwanaume. Mm. Inatarajiwa. Sahihi kabisa.
Ndio,
Hizo tunasema types of relationship, mahusiano. Sawa sawa kabisa. Nashukuru sana kwa kudadavua, maana udadavuzi zaidi ambao tumepata upande wa uhalali na upande wa uharamu pia, lakini sisi hapa leo tutadili zote mbili, lakini kabla tujadili, yani kwamba tunateua kwamba tuanze wapi, tuanze uhalali, tuanze uharamu, mahusiano ambayo umesema ya haramu na mahusiano ya halali, si ndio? Mmeniambia hivyo jamani?
ndio,
Ehe, kwa hiyo au nachagua mimi basi tuanze katika mahusiano ambayo yasokuwa ya halali, yasokuwa
Halali, ndio
yani haramu
ya halali, ya haramu, kwa
tuanze na haramu
ambaye ndio kwa sababu
sababu si ndio vijana wenyewe naona.
kabisa,
hata vile mahusiano halali mtu anayekuona kile anajua kwamba mahusiano kiakili kabla ya kuingia sheria ya kidini ni halali.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa inafaa
ndio
Sahihi kabisa.
yani tuzungumze sana tena sana mahusiano ambayo ni haramu.
Mm.
Huenda mtu alikuwa katika ghafla anaweza
haramu,
Sahihi kabisa.
kuinuka.
kunufaika.
Ehe, moja kwa moja Tukizungumzia mahusiano kati ya mvulana na msichana, ima awe kijana, awe mtu mzima, awe mzee, ikiwezekana hata kama mtoto, lakini kwamba anajua mahusiano ambayo sio kwa ya halali.
Ndio.
Tunasema kwamba ni mahusiano ya, yani kwamba tunasema janibi, yani kwamba mtu wa kando upo hapo, wakawa na uhusiano tunasema kwamba sila yetu love. Tunasema vijana, maana ndio msemo wa vijana kwamba mapenzi, lakini haujaingia katika ndoa la uchumba.
Kabisa.
Ndio.
Je, uhusiano huu kwanza, kabla sijaingia kuulizia sheria wala kitu gani, yani katika upande mwingine, nyinyi kama nyinyi kwamba mnauzungumziaje, yani katika mazingira ya kijamii tu uhusiano kama huu? Nataka nithibitishe kwamba upo, na kama upo basi una exist vipi katika jamii. Naanza na shekhe wangu, naona unaangalia, unataka nikutupie swali kwanza wewe. Naam.
Kabla hajajibu, nimeona kidogo umevuruga katika swali. Ulisema kwamba mahusiano yani ni aina gani ya mahusiano ambayo ni haramu.
Ndio.
Tena ukabadilika kuuliza swali ambalo tukuuliza sasa, sijui kama unamuelewa hujamuelewa, ilaweza kuwa wazi
Shehe, elekea wewe umekaa sana Sudani, hata Kiswahili kidogo inakupa chenga. Shehe, umenielewa au nirudie swali?
Ningeomba urudie swali lako lile lenyewe yani. Swali usiongee mambo mengi. Yani lile swali lenyewe yani lile. Ndio.
Sawa sawa, nafikiri kwamba niseme tu swali ambalo kwamba la moja kwa moja, lakini mimi waga sijazoea. Unajua mimi naongeaga sana yani. Kwa hiyo ina maana nazunguka kisha baada hapo nakuja katika main point.
tena sana tena sana.
Nimekuona yani hata hapa inaketi kuwa ni sisi ndo watangazaji, wewe ndio mgeni yani.
Kwa hiyo haina shida. Na watazamaji wetu wa New Africa TV, leo na watu matata kabisa hapa katika studio. Nafikiri kwamba tunaweza hata tukashikana shikana kidogo kwa sababu vijana wote
Haya, usijali.
Mimi sina nguvu, lakini tanipiga tu mumu yani.
au sio?
Mimi sina nguvu.
Haina shida. Naam, basi tukirudi katika swali, yaani kwamba nilichotaka kutambua kwamba mahusiano sio ya halali.
Naam. Naam.
Labda niseme hivyo, nataka nijue mahusiano sio halali kati ya kijana na kijana wa kiume, kijana wa kike. Hapo ndo nimeeleweka.
Hakika.
Inshallah.
Umeeleweka vizuri.
Basi naanza na shekhe hapo.
Naam. Mahusiano yapo. Maana katika swali lako lile uloongea yani insha yani nimeona umeuliza kama mahusiano yapo ama hayapo.
Kumbe mmenielewa, isipokuwa mnanionea tu Sawa.
Sawa, haina shida, usijali, tunaongea tu hapa.
Naam, naam. Inshallah haina shida.
Naam, mahusiano yapo baina ya kijana wa kike na kijana wa kiume ambayo si halali, hayajakubaliwa kisheria.
Ndio.
Sawa. Mahusiano haya yanaletwa na sababu nyingi na mambo mengi ambayo yanapelekea vijana kuwa katika mahusiano yasiyokatazwa.
Ndio, ndio.
Sawa. Mimi ni kijana, nimeishi katika jamii, naelewa mambo haya.
Ndio.
Yaani yapo, kiufupi, yani yapo mahusiano na kuna mambo mengi
Yapo. Yapo ama tulikuwepo.
yapo.
Yapo yanafanyika.
Yapo yanafanyika.
Huko yani.
Wacha tusiongelee kuhusu mimi hapa, tunaongelea jamii hapa. Sawa.
Yaani sawa sawa.
Mahusiano yapo, hata usitie shaka kwa hilo yapo.
Yapo. Inshallah. Mimi sina shaka.
Na mambo mengi yanapelekea mahusiano haya. Na imani yani katika maswali yako ya mbeleni utauliza mambo gani.
Mengi sana. Naam.
Lakini kwa sasa ni mahusiano yapo,
Tuseme yapo. Na Sheikh Ismail, labda nayo niambie kwamba masala yapo na yapo yanafanyika au tunafanya.
Naam. Mahusiano
Yalikuwa na yapo na yanaendelea kuwepo.
yalikuwa na iko yapo, yani yapo na itaendelea kuwa.
Yatakuwepo.
Kwa hiyo yalikuwa toka enzi za Adam na Hawa.
Alikuwa ndio ilikuwa yapo na itaendelea kuwa, tunafanya,
Halafu yapo tunafanya sasa na tutaendelea kuyafanya.
Tutaendelea kuyafanya mbeleni.
lakini kwamba tunaifanya inaomba yani watu wazingatie, sababu tukisema kwa tuzungumze mahusiano ambayo sio halali, ukisema kwamba yapo na tunaifanya sisi, yani mtu anaweza hata vile ndugu mtazamaji kudhania kwamba hawa wanaongea hawa wape wanaifanya haya mahusiano sio kwa halali.
Allahu Akbar.
Kweli kabisa.
Tukisema kwamba mahusiano yapo na tunaifanya, tunachukua yani tajmii, yani kuonesha kwamba yani al-ardh wake, yani jinsi tunavyoishi yani vitu kama hayo ni sehemu katika jamii.
Sisi ni sehemu katika jamii. Upo hapo.
Kwa hiyo tukizungumza
Kwa hiyo ina maana kwamba soko tupo hapa ndo watakatifu. Yaani kwamba tukizungumzia mabaya ya mahusiano ya vijana tusikwepeshe sana hata kwa nasi wenyewe tunayafanya labda.
Ndio.
Tunayafanya ndio
Kweli kabisa.
Upo hapo.
kabisa.
Kwa hiyo sisi sehemu katika jamii. Na kama tufanye hivyo Allahu aalam.
Kabisa.
Allahu a'lam.
Hiyo ni sisi na Mungu wetu ndo atajua tunafanya ama hatufanyi.
Sisi na Mungu wetu. Ndio maana akamwambia yapo Yapo, umesema yalikuwepo na yapo na yataendelea kuwepo
Allahu alam
Na yatakuwepo
inshallah. Basi tuangalie, maana Shehe alisema kwamba nitauliza mengi kuhusiana na mahusiano, muda kuwa tumekubaliana kwamba ni yapo, upo hapo.
kabisa.
Kwa hiyo katika kuwepo kwake mahusiano hayo yapo vipi sasa? Upo hapo. Tuanze kuyadadavua jinsi gani yanavyokuwepo, na je yanavyokuwepo tuangalia ni ya kisheria ama si ya kisheria. Upo hapo. Kwa hiyo tutaangalia pande zote mbili hapo, jiferegue jinsi ya kuangalia mahusiano. Tumesema ya kuwepo, maana naongea taratibu sasa, useme sijaelewa swali. Yapo vipi? Naam.
Yapo kuwa yanafanyika yani. Maana na imani hilo ndo maana yani ya kuuliza swali hilo.
Tamam.
Yapo kuwa yanafanyika, kijana na kijana, wa kiume na wa kike wanajiingiza katika hili dimbwi la mahusiano. Sawa.
Sawa sawa.
Naam, sijui yani unauliza sababu ama unauliza nini sasa?
Kabla sijaenda kwenye sababu, hapo hapo kwamba wanajiingiza katika hili swala. Kwa kujiingiza kwao katika hili swala yani upo hapo japokuwa kutakuwa na sababu, lakini kwanza kuniambia wanajiingiza katika hili swala, kujiingiza kwao sijui acha kwa sababu gani?
La,
Yaani nikikupiga swali hapo ndio inabidi utaje sababu za kujiingiza.
ndo hivyo sasa, ndo kwa maana nikaacha hii sababu ilije kama swali kivyake, ili nikielezea naelezea sababu zote.
Sababu
Sawa, yaani si zote, baadhi ya sababu kuu.
Kwa ina maana kwamba watakuniambia kwamba zipo sababu ambazo zinapelekea watu kujiingiza katika mahusiano. Basi mimi nafikiri
Kuna mtu akafanya kitu bila sababu? Kila kitu kina sababu yake. Sisi hapa tukiketi tukiongea tuna sababu yetu ambayo nini? Kunufaisha jamii kule nyumbani, kunufaisha watazamaji.
Sawa. Tamam.
Sawa. Kwa hivyo yani kila kinachotendeka kiko na sababu yake.
Kina sababu.
Kujiingiza katika ili dimbwi la mahusiano pia lina sababu yake, sababu zake. Sababu wewe huwezi amka ni asubuhi ukaamua ujiingize katika mahusiano bila sababu. Ama urongo, Sheikh Ismail?
Shehe, unanipa hamu sasa kujua sababu.
Ndio, ndio.
Basi ngoja nikuulize moja kwa moja Shehe. Basi unganisha na sababu zake.
Sawa.
Japokuwa sababu tatu nne hivi ili tuweze kwenda kwa Sheikh Ismail pale, kwenda naye akatupa sababu pia. Naam.
Sababu zinazopelekea vijana kujiingiza katika mahusiano.
Mahusiano.
La kwanza ambalo yani hilo ni tuseme yani ni kuu yani ni tuseme ni ujinga wa vijana. Kivipi? Usinirukie, sijakuita mjinga Sheikh.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa subirini kwanza, ni sababu ya ujinga wa vijana.
Ujinga.
Na ili kutoa ikhtiyar, tunasema kujitoa shaka kwamba asifikiri kwamba na yeye ame namna gani.
Namwita
Sasa ili tuanze, nikupe kidogo, yani nikuombe radhi kidogo kutokana na muda ambao tupeka peka kidogo, tupate mapumziko machache ili sababu hizi tusizungumze kipindi cha pili vizuri.
naam. Naam. Kabisa. Tuzizo.
Ujinga wenyewe ndio upo wapi? Je, sisi ndio wajinga tunaizungumza hapa na tunafanya au japokuwa tunaomba radhi ujinga upo katika jamii nzima.
Haina shida.
Na mtazamaji wetu wa New Africa TV, tupo katika mada yetu, ndio kwanza tunaanza kabisa, tunazungumzia mahusiano na kuomba usitoke katika runinga yako, kwa muda mchache tu wa mapumziko, kisha tunarudi tena studio.
Naam, mtazamaji wetu wa New Africa TV, unakaribisha tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu cha Mayouth Mtaani, vijana mtaani. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi kichupwana ndo hicho cha Mayouth Mtaani. Upo nami mtangazaji wako Abdul Jalil Ali, nipo hapa na vijana wangu wawili hapa matata kabisa, vijana ambao mmoja kutoka Kenya na mmoja kutoka Kongo. Na hao ndo wageni ambao rasmi wa kuzungumzia mada ambayo naizungumza. Mada ninayozungumzia kuhusiana na mahusiano kabla ya uchumba, lakini pia ndani ya uchumba na kabla ya ndoa. Hiyo ndo mada ambayo inaizungumza katika meza yetu hii kwa leo. Nikutakie kwamba endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu, usitoke hapo kabisa. Una mengi ya kuzungumza na mengi utayajua kabisa, mtazamaji wetu wa New Africa TV, karibu sana, endelea kuwa nasi. Naam, jamani, nawakaribisheni katika kipindi cha pili baada ya kupoza makoo yenu dakika mbili tatu, na tukiendelea katika mada yetu, yani uendelezo wetu, tumekomea kwamba mahusiano yapo, upo hapo, lakini pia tukasema kwamba mahusiano yana sababu, na moja ya sababu iligusiwa kwamba ujinga, ila mimi sio msemaji. Sasa nataka nijue sababu hizo, ujinga peke yake, hakuna sababu zingine zaidi. Sheikh Ahmed hapo kutoka Kenya. Naam, karibu sana.
Naam, asante sana watazamaji, ningependa kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha pili. Na mimi nilisema kabla kwenda kwenye kipindi cha mapumziko, ujinga ni sababu katika sababu ya vijana kujiingiza katika mahusiano.
Asante. Ndio, ndio.
Talifafanua hili nisije kutafutwa nikaanza kurushiwa mangumi hapa.
Ndio, ndio.
Naam. Ujinga kivipi?
Tamam.
Ujinga tunafata watu ambao si wetu. Sawa. Tunaona mtu anafanya kitu na sisi tunafuata bila kuketi kutafakari hili jambo ni sawa ama si sawa. Umeelewa mpaka hapo? Hapa nazungumzia wa magharibi.
Tamam, tamam.
Wale wa magharibi ni watu ambao hawana dini, hawaelewi murua ni nini, hawaelewi adabu njema ni nini, hawajui dini ni nini.
Ndio.
Wao wanafanya wanavyojisikia. Sasa wewe ukishaketi kwa ile runinga ukaona wale wazungu na wa magharibi wanavyojiingiza katika mahusiano, wanavyojiingiza wazimazima bila kujali kitu chochote, na wewe unataka kufuata.
Sahihi kabisa. Ndio. Naam. Ndio.
Kama vile unataka, wenyewe wazungu wanasema kuwa updated, sawa? Yaani kitu kipya kinachotokea wewe unafanya.
Kwa mtoto wake leo. Wa kwanza kabisa.
Umeona wale wanajiingiza katika mahusiano na wewe unataka kujiingiza. Umeona wamefanya hivi wakiwa katika mahusiano na wewe unataka ufanye.
Kufanya hivyo.
Hii naweza sema ni ujinga.
Ni ujinga ndio.
Maana huwezi kupata mtu ambaye ako na akili yake, amesoma, anajua hili jambo silo, hili jambo halijakubaliwa, hili jambo lina madhara kuliko manufaa, alafu kajiingiza hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya hivyo.
Kabisa.
Sawa. Kwa hivyo naweza kusema sababu kuu yani ni watu kufuata watu ambao ni wajinga.
Ni ujinga. Wajinga. Kwa ujinga kwa wajinga.
Kwa hivyo kutupelekea sisi kuwa wajinga.
Sahihi kabisa.
Sawa. Jambo la pili, sababu la pili, yani sababu ya pili tunaweza kusema ni wazazi wa siku hizi.
Sababu ya pili. Ndio.
Sawa, wanachangia katika kupelekea vijana wa kiume kujiingiza katika mahusiano. Na sasa wazazi ninaozungumzia hapa ni wa kike.
Ndio, ndio.
Sawa. Kivipi? Wewe mtoto wa kiume unaenda kwa mzazi wa kike, unaenda kupeleka posa, unaenda kufata njia ya halali kuwa na mtoto wake wa kike, lakini mzazi anakukataza. Sawa? Anakukataza ni sawa, atakuja na sababu zake, lakini anakukataza. Sawa. Kwa hivyo sasa ukishakatazwa, ukishavunjika moyo na nini, ndio pale unaona njia rahisi ni kujiingiza katika mahusiano.
Katika mahusiano yasiokuwa ya halali.
Na hasa sababu ya kufanya nini wazazi, yani sababu kubwa wazazi wanaokatalia nao vijana wa kiume ni mahari. Sawa.
Mahali.
Wewe unaenda kuposa, kuchumbia mtoto wa kike, unaambiwa unawekewa mahari ya juu. Kama kwetu Kenya unawekewa kama laki mbili, laki na nusu, 200,000. Sawa. Sasa wewe kijana ambaye uko na 50,000 mfukoni, unaona badala mimi kwenda kujikakamua kutafuta hizo 200,000, tafadhali nitumie hizi 50,000 kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Sawa, mimi nanufaika, msichana ananufaika, kila mtu anaenda nyumbani amenufaika, ingawa si kisheria, hajanufaika kisheria, lakini amenufaika kwa hamu za kibinafsi, amejiridhisha mwenyewe kinafsi.
Mm. Anufaika. Ah, sahihi kabisa. Amejiridhisha na Sawa kabisa.
Umenikuta sasa anaona wacha mimi nijiingize.
Oh, Mm. Hili tunasema shinikizo la wazazi limepelekea mpaka kupinga.
Shindikizo la wazazi
Yaani wazazi wapo kwamba ukienda sehemu kuposa labda naye anakupa vigingi au lakini hata huko unakwenda kuposa unapewa mahari ambayo inakuwa nzito kidogo.
inakuwa nzito wewe yani kiasi cha kwamba ukienda ukiambiwa ile mahari unapigwa na mshtuko yani.
Mm. Kwani ulivyosema 200,000 za Kenya ni sawa kama na dola ngapi ili tujue kwamba labda kuna mzito fulani
Hiyo 200,000 ni kama tuseme ni dola 200 yani.
dola 200.
Ambao yani wewe unaweza kuwa na pesa ukaona si pesa yani, lakini kwa mwingine dola 200 yani ni pesa kubwa yani.
Ni kubwa sana, sahihi kabisa. Naam. Sababu nahisi kwamba sababu zitakuwa zinaendelea.
Sababu tunaendelea kuzitaja yani polepole.
Inshallah. Inshallah.
Sawa. Sababu ya tatu yani tuko kwenye nini, tumesema yani kwanza nini wazazi kuweka mahari juu yani.
Mhm.
Kwanza ni ujinga, alafu wazazi kuweka mahari juu.
Jua jinga wazazi kambani.
Sababu ya tatu yani ambapo tunaweza kusema ni bado tuko kwa wazazi yani
Mm. Mhm.
kujaribu kumchunga sana yani ule mtoto wa kiume yani tunasema yani kumwangalia kiundani yani.
Mm. Mwangalia nyendo zake zile, mabadiliko yake, naona Ndo malezi ndio.
Yani nyendo zake, mabadiliko, elimu, amesomea wapi. Ushaona, unaanza kuulizwa maswali mengi yani.
Sawa sawa.
Umesoma wapi?
Mhm.
Unafanya nini?
Sahihi kabisa.
Unalipwa ngapi? Unaishi wapi?
Eh bwana.
Uko na nyumba ngapi? Uko na magari mangapi?
Eh bwana.
Sasa wewe mwenyewe yani ukianza kuulizwa maswali yote haya unarudi nyuma.
Ai. Ukijikuta sina gari, elimu ndo hivyo.
Hata sasa unaulizwa uko na gari ngapi wakati hata baiskeli hujamiliki.
Eh, gari ngapi?
Sawa?
Au hata chuo hujamaliza.
Hata chuo hujamaliza.
Eh bwana.
Sasa tuseme umemaliza chuo yani.
Eh,
Unaulizwa uko na magari mangapi?
mkokoteni una.
Kokoteni una. Unaulizwa uko na nyumba ngapi? Unaishi na babako na mamako nyumbani.
Sahihi kabisa.
Hii ni shida, kushaona shida kwa wazazi yani.
Shida ni shinikizo. Inapelekea kijana kufanya mahusiano yasiyo kwa kisheria kabisa, ni shinikizo kubwa.
Kabisa. Maana wewe ukianza kuulizwa na magari mangapi, alafu sasa ukienda kwa Aisha hivi kumfuata Aisha peke yake, hakuulizi gari, anakuuliza ile shilingi 50 ya tuktuk ama tunaita raksha kumtoa bajaji, kumtoa nyumbani kwake,
Mm. Mashallah. Unataja maisha. Naam. Yetu. Yani laksha bajaji yani. Eh. Kuleta kwako au kuleta katika nyumba za nani za wageni.
kuleta kwenye nyumba za wageni kama ni hoteli, kama ni gesti, shilingi 50 hiyo hiyo.
Shilingi 50 hiyo hiyo unaenda kufanya habari zako. Wajiridhisha bwana, tutosheke na sababu tatu, na sababu nyingi sana, na nafikiri kila sababu zina uzito wake.
Na pia sababu ya mwisho yani tuseme yani ni tuseme yani ni kutaka kujiridhisha yani.
Na eh, mm,
Ushaona, kutaka kujiridhisha wanaume, vijana wa kiume na vijana wa kike.
mm,
Wewe unataka kujiridhisha.
mm,
Ukiangalia yani ile njia yako mpaka kufikia kiwango cha kuoa ama ule umri wa kuoa, unaona ni umri mrefu.
mm. Ndio, refu sana.
Sawa?
Na ushafikia bare, naona tamam.
Na ushafika miaka 20 na sasa unaona bado uko na safari ndefu.
Mm,
Na kila mtu ako na hamu, ako na matamanio, ako na ni maumbile, anataka kuna vitu anataka kujikidhiisha, yani kujifurahisha.
mm, mm. Ni maumbile na wanasema kwamba you can't fight against the nature. Mm. Kabisa kabisa.
Hakuna la kufanya isipokuwa kujiingiza kwenye mahusiano.
Bwana, hizi leo umejipanga, ninaona nataka uoe mapema shehe wangu. Huyu message kwa wazazi.
Hii message hii inapelekea wazazi yani kuambia kuwa la kwanza ni mahari mtushukishie wazazi ili tupate kuoa na sisi.
Ah, inshallah. Shehe, lalamiko lako umefikiri kwamba wazazi watakuwa wamelisikia.
Wazazi munisikie.
Walipokea mapema kabisa. Labda tumsikize Sheikh Ismail katika sababu nne ambazo ulivyozitaja.
Naam.
Yeye atasema nini hasa, labda kwa upande wa sheria au kwa upande wote ambao atakuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya sababu ambazo zinajitokeza. Sheikh Ismail, karibu sana. Una hamu ya kuzungumza?
Asante. Ndio tena sana, ila tu nataka nizungumzie sana kuhusu masababu alizotoa kaka Ahmad ya zile mahari, kwamba yani tarbia ya wazazi kwa vijana wao, sheria inasemaje vitu kama haya.
Kwa vijana.
Kitu la kwanza mahari.
Tunajua ya kuwa sheria yetu ya Kiislamu inaturuhusu kwa wanawake, bali ni halali kwa njia ya halali. Sasa ikiwa mzazi ambaye ana mabinti nyumbani, alafu akaja kijana Muislamu mwenye tabia mzuri ambaye anasifika, labda akaja kwa hiyo baba kwamba nataka mtoto wako binti wako, na yule baba kakata, basi itakuwa shida sana.
Ndio. Shida.
Huenda inaweza mjalia yule binti kwamba akuwe mwenye kukosea babake adabu au mmoja katika wazazi yake, kwa sababu ukimkatalia binti kwamba olewe na mtu fulani na yule mwanamke alikuwa na mahusiano na yule bwana kabla hiyo, basi italeta shida sana katika kijamii, hata vile katika familia.
Familia nao.
Na nilikuwa nafuata habari kabla siku kama vile tatu hivi kwa BBC ya Kiarabu, BBC Arabia, kwamba katika nchi ya Omani wamewahi hukumu, yani hukuma ya serikali imewahi kuwaozesha vijana takriban 20 sehemu moja. Na hii ni yani ni jambo ambaye ni adhim, pia ni jambo ambaye ya kushukuru, ni jambo ya yani sifuke
Subiri, sijaelewa vizuri kwamba vijana 20 wameozeshwa sehemu moja ama vijana wa kiume yani wameoa sehemu moja 20, binti mmoja ama
20 waka, yani sehemu moja, yani wakawasanya wa kiume na sehemu moja, ndio sio binti moja, sikusikia hivi sehemu moja, hapana, yani wamewasanya
Yaani sehemu moja nyumba moja ama sehemu moja mtaa mmoja.
wamekusanya kukusanya
sehemu, wamewasanya serikali imesanya vijana na ikawa
kukusanya ama kusanya, subiri.
Anamaanisha kusanya, yani kuwaleta pamoja sehemu moja.
yani kuwajumuisha,
Tamam, tamam, kukusanya
Ndio.
yani sehemu moja, na ikawatafutia serikali ikawatafutia yani wasichana kwa kila kijana katika wale kijana 20, ikawezesha kila mmoja katika hiyo kijana.
ndio. Sahihi. Oh, tamam.
Serikali ikasimamia kila kitu na vitu kama haya, badala ya kusema yani, na ikapatia kila mwanamke mahari yake, badala yani kijana, yani badala ya kijana mwenyewe kwenda kwa mzazi, labda mzazi anaweza kuuliza mahari nyingi, lakini wakiwajumuisha sehemu moja itakuwa bora zaidi hiyo.
Okay. Mm.
Na hili ni jambo nzuri sana kwamba imefanya serikali, na pia wazazi wasiache kwamba wapunguzie vijana mahari, kwa sababu ni jambo ambaye kabisa inajalia vijana warudi nyuma katika swala la ndoa, kwa sababu akitaka enda basi kwamba huyo mwanamke nikienda kwa babake na babake mashallah anaweza kuwa na maisha nzuri, na mimi sina maisha nzuri, similiki vitu fulani, basi nikienda huko nitaanza kuuliza maswali mengi kama vile anasema ndugu yangu hapa, basi itakuwa shida sana, ambaye itajalia kwamba mahusiano ya uharamu izidi na mahusiano yani na hata vile kukosa adabu baina ya jamii pia itazidi.
Mm. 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 Ndio, ndio. Mm.
Na hiyo ni moja katika jambo. Hata vile kisheria inasema hivyo kwamba ndoa iliyokuwa na baraka, ndoa iliyokuwa nzuri, yani aisaruhu mahra, kwamba ndoa ambayo ina mahari kidogo sana.
Mm. Ndio, ndio.
Na tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake, lakini hakikuja kwamba ameoa mke fulani na mahari fulani, hata vile masahaba, ila tu Umar bin Khattab alipooa mtoto wa Ali bin Abi Talib Ruqayya.
Wallahi wasana. Mm.
Ruqayya pia alikuwa na binti, alimpatia mahari ilikuwa 40 dirhaman, lakini yeye kaleta hiyo pesa nyingi sana kwa sababu alikuwa na furaha kwamba mimi nimepata nasl au nimepata nasab pamoja na nasab ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Fatima binti ya Mtume na Fatima ndio kamzaa Ruqayya ambaye ilikuwa binti ya Fatima.
Mhm. Mm. Sana. Ndio.
Kwa hiyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliofuata maswahaba, mahari ilikuwa kitu nyepesi sana, ilikuwa kitu ndogo sana.
Mm.
Na wazazi pia waelewe kuwa hawa mabinti ambaye mumewazaa sio kwamba watabaki na nyinyi muda mrefu, bali mumewazaa kwa ajili kwamba Mtume alisema hivyo na sunna ya Allah kutoka zamani ilikuwa hivyo kwamba watu wawili wataoana na baada ya kuoa watazaa watoto, endapo watazaa watoto wa kiume, watoto wa kike, wote huyu ataenda kuoa na huyu ataenda kuolewa, ni hivyo.
Mm. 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 Tenda kuolewa, ndio.
Sasa ile alaka ambaye huwa inakuwa baina vijana na wasichana, basi wazazi waweze wakarahisishia kwa ajili ya kutafuta, wasaidie pia jamii.
Mm.
Pia kwa upande mwingine watakuwa yani watasifiwa katika jamii wakifanya jambo hili, na pia Allah atawapenda ikiwa watafanya upesi katika hali ya ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kutoka wazazi ambaye huwa wanaacha vijana kwamba wanafanya mahusiano kama haya, na pia hawana tarbia nzuri kwa wasichana wao au kwa vijana wao, ni kwamba kila mzee au kila mzazi ambaye kwamba anajua mimi na msichana au mimi na kijana nyumbani na sitaki aende kufanya mahusiano ya haramu, basi amrekebishe nyumbani huko kwa njia nzuri, kwa usulubu nzuri.
Mm. Watoto wao ndio. Mm. Ndio. Mm.
Na pia angalie umri ambaye anapatikana, kwa sababu kuna umri maalumu ambaye hufikia kijana ambaye haiwezi kusikia jambo la baba akimwambia kwamba acha mahusiano na mke fulani, hawezi akaisikia.
Mm. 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 Tunaita foolish age.
Na hata vile akisikia, lakini akienda njiani, yani ataangalia, ataiona, Tazama mke fulani, binti fulani, sijui nani, ataangalia, na huenda pia anaweza kuifata, lakini baadaye akaja kukumbuka, anaweza kurudi nyuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitaka kujua kwamba namna gani alikuwa akifanya tarbia kwa maswahaba wake, amu yake Al-Abbas radhiyallahu anhu alikuwa na watoto wawili, alikuwa Al-Fadl na Al-Kathim.
Sahihi. Alaihi wasallam.
Wal-Fadl walipotoka katika kiwanja ya Muzdalifa wanaelekea Makka, akaona yani akaja yani msichana mzuri Mwarabu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza baadhi ya maswali kuhusu ndio kuhusu haji au kuhusu yani hija.
Msichana mzuri Mwarabu. Ndio.
Alikuwa mwanamke mzuri, ndio imekuja katika yani jaat muratun arabia, yani imekuja katika hadithi.
Kutaja wazuri lazima mtaje Mwarabu. Ndio, ndio.
Yani mimi nasema
Hakuna Mwajemi mzuri
Naona umefurahika uliposikia msichana mzuri mweupe,
Mwarabu.
ndio
Mwarabu.
Hakuna mweusi mzuri.
akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza baadhi ya maswali kuhusu mahakami za haji. Basi ule Al-Fadl alikuwa akimwangalia sana kwa sababu alikuwa mzuri, yani kakaa kabisa kasahau kila kitu na kaangalia, mpaka imesemekana kwamba ule mwanamke kachukua njia kuelekea kurudi, na Mtume alikuwa juu ya mnyama yake au juu yani naka, basi yule Kathim bado yuko anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua kwamba yani kwamba hii ni hali ya vijana, na yule Al-Kathim alikuwa kijana.
Ndio, ndio.
Yani hapo Mtume hakumwambia jambo baya kwamba mbona unafanya hivyo, jua kama ni haramu, hakuongea, bali kachukua tu mabega yake au kwenye kichwa yani akamunini hivi kwamba angalie sehemu cha mbele, yani asiangalie nyuma. Mtume hakuongea, alikuwa anageuka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje?
Yule bwana alikuwa anageuka tu. Allahu akbar.
Yani kamuelekeza kwamba angalie.
Kumbe ya mambo toka maswahaba eh?
Walikuwa wakifanya, lakini ni katika umri fulani. Sasa wewe kama vile mzazi, kama vile yani mlezi, basi ujue mtu ambaye anaongea naye, mtu ambaye namrekebisha, mtu ambaye namuongoza mimi ni mtu aina gani.
Ndio.
Kama toka kijana, basi una mambo fulani ya kuifanya, kama vile ule Kathim alikuwa kijana, Mtume hakumtolea mahadithi wala maaya chungu zima, bali akamchukua tu moja kwa moja akamwelekeza angalie ngambo la mbele.
Kamgeuza.
Ndio akasema ulama kwamba yani ndio kwamba ndio ulama wakasema ya kuwa kijana hata vile kama yuko kijana ambaye anasifika sifa nzuri, lakini kujiepuka katika hali hii ya ujana ambaye yani inaweza kumfikia hali ya shahwa, kupenda mwanamke au kuita mwanamke, ndio
Akamwambia bwana geuka mbele. Labda kwa kutupa faida pia, Mtume alichukua hatua gani baada ya mwanae kumwona anaangalia sana kule? Baada ya kumgeuza kuna hatua nyingine ambayo alichukua? Hapa ndo kumuelekeza tu kwamba bwana ndio.
yeah, akamwelekeza moja kwa moja, hakuongea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuelekeza hivi na yeye kaelewa kwamba Mtume kanaelekeza ngambo mbele kwa sababu fulani, basi na wakaondoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tamam, tamam.
Kwa hiyo mzazi aangalie mtu gani ambaye anaongea naye, na kama vile yani ajue kwamba hadithi ya Mtume sallam, kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba atauliza na haya hawa vijana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata vile akisema kwamba yani ule kijana au msichana ambaye yuko katika nyumba yake, hayuko chini ya masuala yake, chini ya utawala yake, basi atauliza na huyo watu ambaye wanapatikana chini ya yani masuala yake siku ya Kiyama, kwa sababu yeye ndio amewazaa na yeye ndio anawalewa na wako chini ya utawala wake. Kwa hiyo
Masulia yanakuwa kwa wazazi kwa sababu ndo tageti zetu, maana wao ndo kila kitu hapa.
ndio ndio
Wanatulea lakini pia wanatunyima, kwa sababu kwamba vijana wanataka kuamua wanatuwekea vikwazo na wana
ndio ndio. Lakini kama unaweza kunipa fursa kwamba kuambia wazazi wengine ambaye huwa pia wanashtaki, wanasema kuwa sisi tumewahusia vijana wetu, tumewahusia wasichana wetu kwamba yani wasiende katika njia hii ambayo inaweza kuharibisha future yao, inaweza kuharibisha yani kwa mustakbali vitu kama haya, lakini hawasikii.
Ndio, ndio.
Yani risala kwa wazazi kama hii ni kuambia kuwa ikiwa yani kijana hasikii jambo yako, basi jua kuwa umeshamfikisha. Endapo itamfikia jambo baya, akipata msukosuko, changamoto katika maisha yake mbele, kwa hii huwezi ukauliza mbele ya Allah kisheria, kwa sababu ulikuwa umeshamfikisha, ulikuwa umeshamwelekeza, lakini hakusikia. Na kama vile alivyokuwa mtoto wa Nuhu alayhi salam alipoelekeza baba yake kwamba njoo tupande, akakataa, na baada hiyo akaja kunini ndani ya maji, basi ile nini ile mapenzi ya baba ikaja kwa Nuhu, akamwombea dua, ndio Mungu akamwambia kwamba usimwambie dua. Maksudi ni kwamba ukimwelekeza mtoto anataka kusikia, basi mwache, akipata shida huko itakuwa inamwangalia, na mbele ya Allah yani hutoulizwa.
Shukrani sana, hapa nimechoka na nashukuru mawaidha yamefika. Tumewalenga wazazi. Sisi kama vijana tumenyanyua sauti ya vijana.
Kabisa.
Huko tumegua kwamba sisi ni pati ya vijana, Tumenyanyua sauti ya vijana wenzetu waliokuwa mitaani katika jamii kuyapeleka katika jamii yetu, hususan wazazi katika upande wa mahali, maana Sheikh yangu Ahmadi hapa alikuwa anang'ang'ania sana katika upande huo, lakini pia tumeangalia tarbia, lakini pia tumeangalia ile finishing age kwamba kuna muda fulani wa umri ukifika, yani kwamba wazazi tu wafanye maamuzi tu, mtoto aoe, mtoto afanyeje, lakini mkimwacha lazima ataenda kombo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na mtazamaji wetu wa New Africa TV, hapo jazi letu na tufika mwisho kabisa katika kipindi chetu, baada tu ya kupata mawaidha ya mwisho kutoka kwa Sheikh Ismaili kuangazia katika upande zote, kwa upande wa vijana na talanta zao, lakini pia wazazi ndio watu ambao tulikuwa tumewaangalia sana katika mazingira ya mahusiano, ambao wao ni vigezo au chanzo kikuu ambacho pia kinapelekea katika kufanyeje katika swala zima la vijana kuwa na mahusiano ambayo sio kwa ya halali. Tungepata muda tungezungumza mpaka mahusiano ya halali, lakini wakati ni ukuta, ukifika basi lazima ukome kabisa. Moja kwa moja nitoe shukrani zangu kwenu watazamaji wetu wa New Africa TV kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, lakini pia natoa shukrani kwa Ahmad pamoja na Ismaili kwa kukuwezesha kukipeka kipindi mpaka muda huu wa mwisho kabisa, na natoa shukrani za dhati kwa Mukhrijul Alam Abdurrahman, lakini pia musawirina ambao wametuwezesha sisi kuwepo hapa, na Jafar Play Out yuko na kukumbuka sana ndugu yangu. Shukrani kwenu, na mpaka kufikia hapo niseme ni kikomo, tukutane tena juma lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.